Kwa wapenzi wengi wa muziki wa Kongo, jina la Franco sio jina geni masikioni mwao, na Franco alichukuliwa kama mfalme wa muziki wa Kongo. Na katika makala hii tunakwenda kuangaza historia yake ya maisha, kutoka katika maisha ya kimasikini mpaka kuwa tajiri, lakini pia kupenda ngono sana, kitu ambacho kikapelekea aweze kufariki na ukimwi akiacha idadi kubwa ya watoto. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Franco jina lake kamili anaitwa Francois Luambo Luanzo Makiadi. Alizaliwa mnamo tarehe 6 Julai ya mwaka wa 1938. Alizaliwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Franco alikulia katika jiji la Kinshasa na baba yake alikuwa mfanyakazi wa reli. Alifariki mnamo mwaka wa 1945 ndipo baba yake na Franco alipoweza kupoteza maisha. Wakati huo Franco akiwa na umri wa miaka 5. Hivyo baba yake alifariki Franco akiwa bado kijana mdogo kweli kweli. Kwa kipindi hicho Franco alibaki chini ya mikono ya mama yake mzazi, ambapo mama yake aliweza kumpeleka shule Franco, na Franco aliweza kumaliza shule akiwa na umri wa miaka 11, ambapo alipoweza kurejea nyumbani Franco aliweza kutengeneza gitaa na kuanza kujipigia gitaa, na mara kadhaa alikuwa akienda sokoni pale Kinshasa, ambapo mama yake alikuwa akifanya biashara na kuanza kupiga gitaa na kuimba katika biashara ya mama yake, kitu ambacho kilifanya wateja wengi waende kumchangia mama yake kwa kufata burudani ambayo alikuwa akitoa Franco akiwa bado kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 11. Hakika mama yake na Franco aliweza kufurahi sana kulingana na ubunifu wa kijana wake. Kutokana na Franco kuwa anapiga gitaa ambalo aliweza kujitengenezea, aliweza kukutana na jamaa mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Po na Bengo aka Dewayon, ambaye alikuwa na gitaa halisi kabisa, gitaa original, ambapo jamaa huyo akawa rafiki yake. Na hapo Franco kwa mara ya kwanza akawa anaanza kuchezea gitaa halisi, gitaa original. Wakati huo Franco akiwa ana umri wa miaka 11, huku Dewayon akiwa na umri wa miaka 16, kwa maana kwamba Dewayon alikuwa ni mkubwa kuliko Franco. Kutokana na wawili hawa kuelewana vizuri kweli kweli, waliamua kuunda kikundi chao kiitwacho Watamu, ambacho kilikuwa kikitoa burudani ya muziki kwenye maharusi mbalimbali pale nchini Kongo, lakini pia katika misiba kilikuwa kikienda kupiga gitaa na kuimba kwa ajili ya kuweza kuwafariji wafiwa. Hakika kikundi hicho ambacho waliweza kukiunda kiitwacho Watamu kilikuwa ni maarufu kweli kweli pale nchini Kongo, katika jiji la Kinshasa, ambapo mara nyingi walikuwa wakipata mialiko mbalimbali wakienda kutumbuiza na kuweza kujiingizia fedha, Franco pamoja na rafiki yake. Na ilipofika mnamo mwaka wa 1953 waliajiliwa na studio ya Longisa katika bendi ya Bana Longisa, ambapo mwaka huo huo Franco ndipo alipoweza kuachia kibao chake cha kwanza kiitwacho Bolingo na Ngai na Beatrice, kikiwa na maana ya kwamba mapenzi yangu na Beatrice. Kutokana na kibao hicho kuweza kufanya vizuri kweli kweli, Franco aliweza kupata umaarufu zaidi pale katika jiji la Kinshasa, lakini pia Kongo nzima, kwa sababu kibao hicho ndio kibao ambacho kimemtambulisha katika kazi ya sanaa, kwa maana kwamba katika muziki kulingana na kipaji chake cha kupiga gitaa, lakini pia kwenye kazi ya kuimba, basi kibao hicho kiliweza kumtambulisha kweli kweli. Na wakati huo ana trendi ama anawika pale katika jiji la Kinshasa, Franco alikuwa ana umri wa miaka 15 tu, na ndipo alipoweza kufahamika zaidi na muziki wake. Rasmi kabisa tunaweza kusema ya kwamba alianza mnamo mwaka wa 2015 akiwa bado kijana wa moto katika kazi ya sanaa. Kutokana na kikundi hicho cha Bana Longisa kuwa mashuhuri pale Kinshasa, kikaanza kupata show mbalimbali katika kumbi mbalimbali, na siku moja wakaenda kufanya show katika ukumbi uitwao Okeba, ambapo baada ya kuweza kumaliza show hiyo, wateja wa show hiyo waliweza kuwapachika jina la OK, ndipo akaweza kufikiria kwamba kwa nini tusibadilishe jina na kujiita jina la OK Jazz, likiwa na maana ya Orchestra Kinoisi, kwa Kiswahili ni bendi ya Kinshasa. Hapo ndipo jina la OK Jazz lilipoweza kutokea. Hakika watu wengi waliweza kuifahamu bendi hiyo na iliweza kuwa bendi maarufu kweli kweli pale nchini Kongo, ambapo Franco Luambo Makiadi akiwa ni miongoni mwa wasanii wa bendi hiyo ya OK Jazz. Na wakati huo bendi hiyo ilikuwa ikiongozwa na mwamba aitwaye Serge Essous, ambapo aliweza kumpenda sana Franco kutokana na kipawa chake cha kuweza kuimba, lakini pia kuweza kucharaza gitaa. Na alipoweza kufariki Serge Essous ilipofika mnamo mwaka wa 1960, baada ya viongozi hao kuweza kufariki, Franco Luambo Makiadi akawa ni moja ya kiongozi wa bendi hiyo ya OK Jazz, na ndipo alipoweza kukivumbua kipaji kikubwa kweli kweli ambacho kwa wapenzi wengi wa muziki wa Kongo watakuwa wakimfahamu mtu huyu. Anafahamika kwa jina maarufu kama Madilu System, lakini jina lake kamili anaitwa Jean de Dieu Makiese. Moja ya kipaji bora kabisa ambacho Franco aliweza kukizindua na kuweza kumweka Madilu katika bendi ya OK Jazz, na ndipo akaweza kumpachika na jina la Madilu System. System ni kutokana na ubora wa sauti yake. Mwamba alikuwa yuko vizuri kweli kweli katika masuala mazima ya kuweza kuimba. Mwamba Madilu System, ambapo yeye Madilu ukimuuliza baba yake muziki ni nani, anakwambia ni Franco Luambo Makiadi, ndiyo baba yake wa muziki, na ndiye aliweza kumtoa katika kiza na kuweza kumpeleka katika mwanga, na Madilu akaweza kufahamika nchini Kongo, nchi za Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Sasa twende tuangaze maisha yake binafsi. Franco alioa wanawake wawili. Hao ndio wanawake ambao waliweza kuoa, lakini alikuwa ana sifa ya uhuni, kwa maana kwamba alipenda sana ngono, kama ambavyo nafahamu ya kwamba wasanii wengi huwa wana tabia hiyo ya uhuni, lakini Franco ameweza kuzidisha uhuni kwa sababu mpaka anaweza kufariki aliweza kuacha watoto 17, kila mtoto na mama yake, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi. Lakini Franco Luambo Makiadi alikuwa akipenda sana ngono, na Waswahili walisema ya kwamba mtu ambacho kitamua ni kile kitu akipendacho. Hivyo basi Franco Luambo Makiadi aliweza kufariki mnamo tarehe 12 Oktoba ya mwaka wa 1989 akiwa na umri wa miaka 51, na ugonjwa ambao uliweza kumuua ni HIV, kwa maana kwamba aliweza kufa kwa ukimwi. Mwamba Franco Luambo Makiadi akiwa katika umri wa makamo, kwa maana kwamba umri wa miaka 51. Kifo cha Franco kilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli kwa wanamuziki wengi pale nchini Kongo, hasa katika bendi yake ya OK Jazz. Watu wengi waliweza kulia na kusaga meno, akiwemo kijana wake Madilu System aliweza kulia sana kuhusu kifo cha baba yake wa muziki. Na baada ya kifo chake kuweza kutokea, rais wa kipindi hiko pale nchini Kongo ambaye alifahamika kwa jina la Mobutu Sese Seko akatangaza siku 4 za maombolezo ya kifo cha King Franco Luambo Makiadi, ambapo watu wakaanza kuomboleza ndani ya siku 4 juu ya kifo cha mfalme wa muziki wa pale nchini Kongo Franco Luambo Makiadi. Ni miongoni mwa mwanamuziki bora kweli kweli ambaye alikuwa ni mwandishi, mpiga gitaa na kuimba pia. Huyo ndio mwamba Franco Luambo Makiadi. Lakini pia kuna watu wanasema ya kwamba Franco sio mfalme wa muziki wa Kongo, yupo mwamba aitwaye Le Grand Kalle. Je, wewe unahisi kwamba kati ya Franco na Le Grand Kalle nani anafaa kuwa mfalme wa muziki wa Kongo? Unaweza ukaniandikia hapo katika sehemu ya comment, na mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV.